Safi. Hii hapa sio nzuri sana, na mimi namshukuru sana Mungu niko hapa. Ya, moja ya kitu ambacho leo ni kujivuna, kuna watu wana bahati sana jamani, poleni sana I say. Yaani tunapoandaga show nikiwapili leo amekaa regular. Ah. Ila Mungu huyu ni wa ajabu. Kila mkubwa na mkubwa wake. Nikiwapia kana niuliza hivi wanaokaa regular wanaona, nimuulize yeye leo. DC unaona huko ndugu yangu? Pole sana. Bora wewe umekaa regular, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Wenzio tunakaaga nyuma, mgeni rasmi anakuwa Dulla Makabila. Inakuwa lakini wewe umekaa chumba kimoja ndugu yangu na Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Na moja ya vitu ambavyo nitoe angalizo, Mheshimiwa Rais, usije ukanipa ukuu wa wilaya, nina sifa sana mimi. Mtu kama Venance Eliud hao watakaa kaa ndani masaa 24 bila sababu. Na kuna watu wana bahati duniani jamani. Unajua kuna watu wameoa watoto wa rais. Imagine unapata hiyo nafasi ya kuoa mtoto wa rais. Ah, hiyo ni hatari. Kaeni kimya kwa sababu hamjapata hiyo situation. Ningekuwa ni mimi, unajua ukimwoa mtoto wa rais, rais akiwa anapita na ving'ola, watu wanasema rais, wanasema wewe unasema ah, mama mkwe huyo. Yaani wewe unakuwa tofauti. Na nimshukuru sana, naambiwa ya Mheshimiwa Mchengerwa, sijui kama nampigaga mtoto wa rais. Maana ukiwa na mtoto wa rais kumpiga ni kipengele, uweze kumwambia nenda kwenu, kwao ni Ikulu. Ah. Unamwambia nenda kwenu, anaenda Ikulu, anasema naomba niongee na mama mkwe ambaye ni rais. Anaongea naye, unakuwa mkali kidogo tu, manake mimi uwezo ukampiga mtoto wangu alafu ukaendelea kuwa waziri wa TAMISEMI sijui ofisi ya rais, nitakupeleka TARURA vijijini huko. Kwa hiyo niko vizuri. Na moja ya kitu ambacho nimeona ni shauri ni nanili page ya Mheshimiwa Rais, sijui nani anaiendesha jamani. Ana followers milioni 2.5, yani wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ana watu milioni 64 kama sikosei, sensa ya mwaka gani, wamemfollow milioni 200. Ile page Mheshimiwa Rais inafaa kupiga matangazo kabisa ile. Unaweza ukawa unachukua madili madogo madogo haya ya Silent Ocean. Unaposti kwenye page Mheshimiwa Rais, unapiga hela. Lakini pia nimeona kuna mradi unaendelea hapo Mheshimiwa Rais, barabara hizi. Kuna vitu tunafanyaga wananchi wako tunapata hela. Unaweza ukatafuta odi mbili tu kwa bilioni 1. Sasa hapa ni wazee wa kubeti hapa. Wanajaribu kunanili, unamuua Man City, unachukua Man City na Liverpool bilioni 2, mradi wa barabara bilioni 4. Alafu Msigwa anajua hii michezo, mbona hakwambii mama? Au anahisi atatajirika sana. Kwa hiyo kutokana na muda jamani, asanteni sana. Naitwa Kipotoshi.
Baki na mimi. Baki na mimi. Yeah.
Makofi, makofi mengi sana kwake Kipotoshi. Makofi ya kutosha kwake Kipotoshi. Well, unajua mara nyingi sana ukifuatilia wanamuziki au watu wa sanaa wengi wakiwa okay. Sawa. Makofi kwake Kipotoshi jamani. Said, makofi mengi kwake.
Kupiga piga sikia, twende say takuanga figo nikupe na moyo, baby mimi na wivu wajifunze uchoyo, nyuma nilikotoka nilikuwa royo, yalonikuta noma nimekoma, oya noma mapenzi noma, oya noma yalinipe.
Mama shikamoo. Mama, hakuna siku nilijisikia faraja kama siku umeposti video upo kwenye Ikulu ndogo Morogoro, nikagundua na wewe una TV inchi 32 bwana. Unajua mama, nilirudi nyumbani nikaangalia TV yangu ni inchi 45 tu, ila nilijiona kama ni mhujumu uchumi. Hongera sana mama. Hapo kuna vinywaji vitakuja. Sio vinywaji vya maana sana mama, ni soda tu. Kama Ikulu unavyotufanyiaga. Mimi nimealikwa Ikulu mara kibao. Ikulu huwa hamtuwekei pombe. Ila nimegundua kwa nini hauweki pombe mama Ikulu. Sababu wageni tukilewa tunakuwaga na confidence.
Nashangaa mtu yuko Ikulu anaanza kulopoka tu. Watu tunakuja kumtembelea mtu amejifungia huko na mabodyguard. Ujinga wa mlevi unapomkataza kitu ndo anazidisha. Watu wanamwambia nyamaza kwanza hapo.